Nataka kuambia gavana wa Kakamega, ninakuheshimu sana mheshimiwa gavana. Nakuheshimu sana gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. But mheshimiwa gavana, usipobadilisha siasa yako ambao watu wengine wanakutumia kutoka nje ya Western Region, kisha wanataka ufanye maslahi yao, ati wewe ni gavana wa chama cha ODM. My friend, ODM ni jina. Unao wananchi hawa hawa hao ndio wanapiga kura. Mheshimiwa gavana, Natembeya hana shida na wewe. Ni wewe ndio uko shida na Natembeya kwa sababu kuna watu wanakutumia wewe mwenyewe kusukuma Natembeya. Natembeya hajawahi tukana gavana wa Kakamega Mheshimiwa Fernandes, hajawahi. Natembeya ako na shida na mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kumhangaisha ni Wetangula peke yake. Natembeya hana shida na Mudavadi. Natembeya hana shida na Atwoli. Atwoli alijaribu kublackmail Natembeya akashindwa. Nataka kuambia Mheshimiwa Fernandes, ndugu yangu gavana, ukizidi na hiyo narrative ya kwamba wengine wanakusukuma Mheshimiwa gavana, utumikie watu wenye sio Waluhya. Wanataka kusukuma ati upange ati Western, ati Natembeya hawezi kuja Kakamega, tena unasimama kwa podium ati Natembeya hawezi leta ujinga hapa kunipanga mimi. Mheshimiwa gavana, nataka nikuarifu, the next governor wa Kakamega ni Dr. Boni Khalwale Bullfighter, the next governor. Hii nataka nikuarifu kwa sababu Boni Khalwale ndio waliunga serikali mkono, lakini ukiangalia sasa Boni Khalwale sasa hii ashajua tatizo la serikali, jinsi serikali inadhulumu wananchi, lakini wewe mwenyewe kama governor wa ODM unaona ODM ni kubwa na pia unaona kuna mtu mkubwa kushinda wananchi wa Kakamega. My friend, Mheshimiwa Barasa governor, mimi ninakuheshimu narudia, lakini kubali ishi ndugu yangu. Natembeya amekushinda kwa siasa, Natembeya amekushinda kwa influence, Natembeya amekushinda kwa upendo. So sioni lolote ambao utafanya Natembeya asikujikanyaga na wapi Kakamega. Na hii nataka nikuarifu, kama ule mwakilishi wa kina dada ndio mnapigana naye kwa matanga, je, Natembeya? So mheshimiwa governor, wewe ni governor, fanya kazi. Usidanganywe na wale cartel wa ODM. Wale cartel wa ODM hawatakupigia kura Kakamega. Ni Waluhya wenzako ndio watakupigia kura. But kama unafanyia wale cartel wa ODM wanakusukuma ati Natembeya akikuja Kakamega, msikubali. Mheshimiwa Governor Fernandes, unaenda nyumbani na mahali pako inachukuliwa na Dr. Boni Khalwale. Mimi naheshimu governor. But ukweli ulioko governor, kwa saa hii siasa ya Kenya ni viongozi wawili wako juu sana. Huyo kijana wenu Natembeya na Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. The third person ni Dr. Professor Mwalimu kijana barubaru naitwa Babu Owino. Hao ndio watu wako na influence hii kwa Kenya yetu. Then mtu wa nne ambaye sasa ndio chairman ya machairman ni mtu mmoja, Geoffrey Gachagua. So wao ndio wanapanga siasa ya Kenya sasa hii. So wewe kama Barasa, ndugu yangu governor wa Kakamega, mimi nakuheshimu narudia, but watu wa ODM wasikusukume wewe kukosana Natembeya. Ndugu yangu, ukikosana Natembeya unaenda nyumbani. Na ninakwambia mahali pako itachukuliwa na Boni Khalwale. So wewe kama governor wetu, change siasa yako. Mimi najua siasa ya ODM. Sio wewe unaongea. Hiyo ni watu fulani ndio wamekuwekea fitina, waanze kusukumana na Natembeya. Wote wasana Natembeya. Kama Wetangula ndiye anahema saa hii. Ndiye anahema. Ndugu yangu governor, siasa ya Kenya saa hii imebadilika. Kubali ishi ndugu yangu Barasa. Huwezi underrate Natembeya. Huwezi underrate. Kuna watu wali underrate Gachagua wakiona Gachagua ni useless. Gachagua hajui Kenya anafanya saa hii. Is the most powerful man saa hii Kenya yetu. So what do you expect? Mheshimiwa governor wa Kakamega, kuja chini, wacha makasiriko mheshimiwa governor. Najua hiyo sio wewe. Kuna watu wa ODM fulani wanakusukuma. Na natarajia hao wanakusukuma. Barasa hawezi sukumana na Natembeya, wanaulizana nini? Natembeya sio governor, nataka governor wa Kakamega. Natembeya ni governor Trans Nzoia. Na ni Yesu Mesia kingpin. The new kingpin in town, George Natembeya. My friend, mimi nasema Barasa, ukijaribu kudanganywa, kupanga vurugu kwa Natembeya, mimi nakwambia kama mwananchi na mwanasiasa ambaye nasikia, ndugu yangu Barasa, siku itakuwa ndefu governor, na itakuwa ndefu kwa sababu wale wananchi watakukataa. Natembeya hana shida na wewe, na mtu asikusukume uanze kukosana na governor bure kwa sababu wanataka ajenda yao. Kuna watu wana lose Kura ya Muluya. Kuna watu wana lose watu wa Kakamega na wamezoea kudoea kura ya Kakamega. Watu wa Kakamega washapigia kura 88%, wanaingia kwa serikali, wanakula jasho wa Mluya Kakamega. Saa hii wanaanza kusema nini? Oh, sukuma Natembeya. My friend, Natembeya hawezi sukuma Western. Tutachukua mahali petu kwa Western, mupende, musipende, muare, musiare, mkojoe, musikojoe. Natembeya is the new kingpin in town. Ndugu yangu gavana wa Kakamega, kubali ishe. Usipokubali, tarajia mwenzako Senator Boni Khalwale, doctor, ndiye atachukua mahali pako 2027. Angalia, unataka kiti yako ama unataka kufanyia watu wa ODM kazi? Fanyia wananchi kazi wa Kakamega, wachana chama cha ODM. ODM ni jina, wananchi wa Kakamega ndio watakuchagua. Usipobadilika governor, nyumbani PO Box.